Tuanze kuitizama klabu ya Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, ambapo wachezaji wa zamani wametoa rai kwa wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wao wa kwanza utakipiga dhidi ya JS Saoura katika hatua hiyo ya makundi, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huo, wachezaji wa klabu ya Simba wametakiwa wasibweteke katika michuano hiyo ya kimataifa. Thomas Kipese ni mchezaji wa zamani ambaye ametoa maoni yake kwa wachezaji hawa wanaokipiga katika klabu ya Simba hivi sasa.
Mimi nachotaka kuambia wachezaji wasilewe sifa kutokana na mechi iliyopita na Nkana. Na Nkana mechi ilikuwa ngumu sana, na asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanajua Simba imetoka kwenye mashindano, na mimi nikiwepo mmojawapo, kutokana na mazingira niliyoyaona Zambia. Baadaye, baada ya mchezo ulivyochezwa hapa Dar es Salaam, ndani ya dakika 7 wale mabwana wanapata goli moja na sisi tunategemea tupate goli 3 ili tupite. Kwa kweli watu wengi tulichanganyikiwa. Kwa hiyo Simba inachotakiwa ifanye sasa hivi iongeze umakini. Tatizo la Simba sio timu mbaya, ila tatizo umakini unakuwa unapotea sana miongoni mwa wachezaji.
Miongoni mwa wachezaji.
Kwa hiyo unapotokea unacheza na wachezaji professional, nafasi moja tu wakipata wanaweza kutumia. Umenielewa? Kwa hiyo Simba wanakuwa wanaacha sana mianya ya kuweza mtu akafanya tatizo kwenye upande wa lango lao. Upande sana kutoka kati kwenda mbele sio mbaya, lakini upande wa defense kidogo huwa inalegalega, baadaye ndio inakuja kuchanganya. Kwa hiyo kwa mnapocheza na timu za kimataifa ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba Simba upande wa defense iwe makini sana kwa mechi inayofuatia.
Hili tatizo linakuwa wapi? Ni kwa wachezaji tu ama mwalimu naye anahitaji kocha msaidizi ambaye ni mzawa?
Hilo nalo lipo kwa sababu mzawa naye anawajua sana wachezaji wa Kitanzania. Sisi tunajuana, hata wakati wetu tunacheza tunajua kabisa huyu Kichuya tatizo lake ni nini, au Ndemla ana matatizo gani. Kwa hiyo tumewazoea wachezaji wetu wa Kitanzania. Mimi nadhani mwalimu akipata naye mchezaji wa Kitanzania kocha, nadhani atamsaidia sana. Awe kocha ni mwenye kuelewa, sio awe kocha mradi kocha.
Awe kocha mwenye kuelewa, sio awe kocha mradi kocha. Maneno yake Thomas Kipese, ama unaweza ukamuita Uncle Tom. Lakini kwa upande wake mchezaji wa zamani wa klabu ya Pamba ya huko jijini Mwanza, si mwingine ni Kitwana Suleiman. Yeye anasemaje kuelekea katika mchezo huu?
Mimi nasema wana Simba, si Mwarabu ni timu ya kawaida, mradi ni maandalizi inatakiwa wafanye maandalizi ya kutosha, kwa sababu hii ni ligi, hii sio knockout. Wahakikishe tu kwa mtu akija nyumbani hapa atoki, kwa sababu ligi ni mipango. Lazima Simba wajiandae kisaikolojia ya kushinda hizi mechi za nyumbani, kwa sababu ukipoteza nyumbani usitegemee kwenda ugenini utawini. Kila mtu anavuna nyumbani kwake. Kwa hiyo Simba inabidi wajipange mechi ya Jumamosi hiyo, piga ua Simba fanyaje? Washinde. Kwa sababu yani mwanzo mwema ndo mwisho mwema. Uanze kuanza vibaya ukasema utamaliza vizuri, haiwezekani hata siku moja. Waarabu wanafungika. Miaka Simba hapa ishamtoa nani, ishamfunga Zamalek hapa nyumbani hapo. Wanafungika alafu.
Ni nini labda wakifanye, kwa sababu inawezekana tunasema na tunahamasisha, lakini kiufundi mwalimu afanye vitu gani, pamoja na kwamba inatajwa kwamba Simba ina usajili mpana, ni kitu gani wakifanye hasa katika safu ya ushambulizi?
Safu ya ushambulizi kiufundi zaidi mimi nasema siwezi kuingia ndani zaidi, kwa sababu inabidi tumwachie mwalimu mwenyewe, kwa sababu mwalimu mwenyewe ndo anaipanga timu yake, ndiye ndo anaiona timu yake. Hata tukiingia kabisa kiufundi zaidi nasema kama tutakuwa tunamwingilia mwalimu. Ya kiufundi zaidi leo tumwachie mwalimu, lakini mimi nasema Simba wajipanga vizuri. Mwarabu anafungika hapo.
Unafikiri kuanzisha Bocco, Kagere na Okwi ni mwarobaini pale mbele?
Nyimbo 40 vinatosha. Nyimbo 40 mzuri sana kuanzisha the striker mbele pale. Kwa sababu timu inahitaji magoli. Timu inahitaji magoli na hao ni wafungaji wazuri wote. Mungu atajalia.
Na unavyoiona Simba mwenendo wao baada ya kuitoa Nkana, inaweza kweli kwenye hatua hii ya makundi ikashika hata nafasi ya pili?
Simba ina kikosi bora sana. Simba hii mimi nasema ni kikosi bora, inaweza kafika mbali Simba hii. Mimi nasema watu wanabeza, lakini hii Simba ndivyoiona mimi timu nzuri sana, kwa sababu Simba ina uwezo kukaa na mpira. Ukishakuwa na uwezo wa mpira ina maana timu yako nzuri.
Naam, ukisha kuwa na uwezo wa kumiliki mpira basi timu yako ni nzuri. Huyo ni mchezaji wa zamani wa timu ya Pamba Kitwana Suleimani akizungumza na mwanamichezo mwenzangu Hemedi Kivuyo wakati kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikitarajiwa kucheza katika mchezo wake wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Hebu tumsikilize mwanamtu wa Kiwelu, yeye anasemaje kuhusiana na Simba katika michuano ya klabu bingwa.
Mimi kwa jinsi ya timu ya Simba nilivyoiona kuanzia mbele, Simba wako vizuri, lakini defense mpaka midfield hapa hawajachangamka kivile sana, kwa sababu mimi kama ningekuwa mimi mwalimu Chama, mimi ningempeleka namba 10 pale, sababu Chama anajua kufunga na anajua kuchezesha. Kwa hiyo pale unamchezesha mtu kama Chama na Kagere au Boco, sababu Chama ni mwenyewe anaweza akafunga na akawachezesha wale. Hiyo moja. Pili, ukija kumchezesha kati ya Dilunga au Niyonzima namba 8. Yaani nataka kusema Simba wana timu nzuri, lakini upangaji kidogo unaleta matatizo.
Inaonekana.
Simba wana timu nzuri lakini upangaji ndo kidogo una mushkeli. Mwanamtu wa Kiwelu akizungumzia kwa upande wa kikosi cha Simba kuelekea katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Na sasa tugeukie katika ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imelindima hii leo kwa michezo mitatu kupigwa katika viwanja vitatu tofauti hapa nchini, ambapo tuanze kutizama mchezo mmoja baada ya mwingine, na moja kwa moja tutizame mchezo uliopigwa huko Shinyanga, mchezo ambao umewakutanisha kikosi cha Mwadui FC dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. Mchezo huo umemalizika kwa kikosi cha Mwadui FC kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, huku African Lyon leo wakicheza dhidi ya Stand United katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ukimalizika kwa African Lyon kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Biashara United wakitoshana nguvu ya sare ya bila kufungana dhidi ya Singida United katika mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Karume huko mjini Musoma mkoani Mara. Hiyo ni ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imelindima hii leo, lakini nitakuja kukujuza ratiba ya michezo ya kesho ambayo itapigwa katika viwanja viwili tofauti katika ligi hiyo, ligi kuu soka Tanzania bara. Na sasa tugeukie kwingineko katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini kabla hujaelekea huko, tayari ratiba yangu naona iko sawa hapa, ni kujuze kabisa michezo ya kesho tarehe 7 siku ya Jumatatu saa 10 jioni KMC watakipiga dhidi ya mafande wa JKT Tanzania, huku Ndanda FC wao wakiwakaribisha mafande wa Ruvu Shooting katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tugeukie katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, wakati kikosi cha Yanga kikipoteza mchezo wake hiyo jana dhidi ya Azam FC. Wanachama wa klabu hiyo wameonekana kuto sisimuliwa na mashindano hayo kwa sababu wameona kama hayana ushindani msimu huu. Kwenye laini hapa ninaye katibu wa tawi la Yanga Kijitonyama, Shamte Salum. Shamte,
Mechi ilikuwa sio mbaya sana, vijana walijitahidi, walijituma kadri ya uwezo wao. Nafikiri walikutana na timu iliyokuwa juu ya uwezo wao kidogo, ndio ikapelekea kupoteza goli 3-0.
na unaweza ukasema kwamba matumaini ya kufanya vizuri tu kwenye Mapinduzi ndo mmeamaliza,
Hapana, kwa kuwa mechi zipo nne, ndio maana tumeshinda mechi mbili, tumeshinda moja, tumepoteza moja. Bado tuna nafasi ya kushinda mechi mbili zilizobakia na tukasonga mbele katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi.
lakini michuano yenyewe ya Kombe la Mapinduzi msimu huu naweza ukaitofautishaje na msimu uliopita kiushindani?
Ushindani nafikiri sio mkubwa sana kama tunatarajia, maanake safari hii zimetoka timu za Tanzania tupu. Tushazoea kuona timu zinatoka labda Uganda ama Kenya na kuendelea, lakini safari hii zimekuwa timu za ndani tu, hata huku Tanzania bara zimetoka Simba, Yanga na Azam. Tushaona labda Mtibwa, Singida United pia hawapo. Kidogo nafikiri kama kuna baadhi ya vitu vimekosekana kwa baadhi ya hizo timu.
Au kwa sababu Yanga pia wamepeleka kikosi cha pili?
Inawezekana ikawa pia ni sababu, lakini hata TFF nao pia wanachangia, maana mwalimu wa Yanga aliomba mechi ya Mbeya City isogezwe mbele ili kuweza kupeleka kikosi cha kamili katika mchezo wa Mapinduzi. Baada ya kuona ratiba inabana sana, hii pia imechangia. Kama Simba ingepeleka kikosi chao kikubwa, Yanga akapeleka kikosi chao kikubwa, Azam na wale walikuwa kule kidogo, msisimko ungeweza kuongezeka kidogo.
Huyo ni Shamte Salum, katibu wa tawi la Yanga Kijitonyama jijini Dar es Salaam, akizungumzia kuhusiana na mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi. Lakini kwa upande wao Azam FC, pengine matokeo haya wanayazungumziaje? Jafar Idi Mwana Maganga, afisa habari wa Azam.
Kwa
Matokeo mazuri kwetu kama tulivyoongea jana kwamba katika mchezo wa jana sisi tunahitaji zaidi ushindi kuliko wenzetu wa Yanga. Yanga tayari walishacheza na wakapata pointi 3, lakini sisi tulianzia mchezo wa kwanza tukapata sare. Kwa hiyo tukawa na pointi 1. Kwa hiyo mchezo wa jana kwetu ulikuwa na umuhimu mkubwa sana, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza kwanza benchi ya ufundi, wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kama unafahamu kwamba inapokutana Yanga na Azam sio mechi ya kitoto, ni mechi kubwa na ni mechi ambayo kila mmoja anahitaji kujenga heshima. Kwa hiyo tumeendelea kujenga heshima dhidi ya wenzetu wa Yanga. Tuliwafunga mwaka juzi 4, mwaka huu tena tumewafunga 3. Kwa hiyo ni heshima kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza washabiki wetu kwa sapoti kubwa ambayo wanatupa, na haukuwa mchezo mwepesi, ulikuwa mchezo mgumu, lakini uimara kikosi chetu na wachezaji kuelewa kwamba kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya uwanjani ndio kimetupa matokeo mazuri ambayo tumeyapata jana. Lakini baada ya mchezo wa jana ni kwamba kesho tuna mchezo mwingine tena na mabingwa wa soka wa hapa Zanzibar KVZ, ndio mchezo wetu wa tatu ambao tutacheza saa 10 jioni. Jioni ya leo tumefanya mazoezi katika uwanja wa Dimani nje kidogo ya mji wa Unguja, na mazoezi hayo yamekwenda vizuri. Taarifa njema ni kwamba mchezaji Sure Boy ambaye hajaonekana tangu kuanza mashindano haya leo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mazoezi vizuri, na tunatarajia huenda kesho akawa miongoni mwa wachezaji ambao wataucheza mchezo wa kesho.
Huyo ni Jafari Idi Mwana Maganga, afisa habari wa Azam FC akizungumzia kuhusiana na mwendelezo pia wa Sure Boy kuelekea katika mchezo wao unaofuata wa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Jana wameshinda dhidi ya Yanga na hivyo kujikusanyia pointi 3 muhimu. Michuano hiyo hii leo inaendelea. Wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani usiku huu dhidi ya kikosi cha KMKM katika mchezo huo mwendelezo wa michuano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Lakini wakati huo huo, kocha wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera amewapa pongezi wachezaji John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere na kusema kwamba angekuwa na wachezaji kama hao katika kikosi chake cha Yanga angefanya vizuri zaidi hasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mwinyi Zahera, kwanza nimeanza kwa kumuuliza kwa nini katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba walikuwa wanajilinda zaidi?
Kwa nini tulicheza defense? Sababu gani? Sababu mimi en tant que coach naona kama Simba iko juu yetu kufuatana na wachezaji walikuwa nao. Simba anatoka Turkish, wanafanya wiki 4 Turkish pre-season. Sie tunafanya wiki 2 Morogoro.
Ndiyo.
Wiki 4 iko saa vile unafanya mazoezi kwa siku, walikuwa wanafanya mara mbili. Unaweza kufanya mazoezi kama vile 100, na Yanga wiki 2 anafanya mazoezi 50. Sasa wewe uko na mazoezi 50, wewe kuna mazoezi 100. Tunaweza kuwa na nguvu moja?
Hapana.
Hatuna nguvu moja. Sasa sababu gani mimi nikuwe nacheze asema mimi nicheze tu, mimi sababu mimi ni Yanga, Yanga ndio mimi nitampiga Simba, inafaa nicheze, nishambulie. Utashambulia na nini? Physique hauna. Physique na kuangalia quality ya wachezaji walikuwa pale. Wanatushindia kidogo, sasa nishambulie sababu gani? Na kushambulia kwa sababu mimi nakuogopa. Unasikia? Ningekuwa sema tuko physique moja, nani? Na wale wale wachezaji wangu, wale wale walikuwa pale. Tungekuwa sema tuko namna moja physique, ningeshambulia.
Hebu nikupe nafasi ya kuzungumzia wachezaji wawili wa Simba ambao unawakubali. Unasema hawa ni wazuri, ningekuwa nao ningefanya vizuri.
Kweli.
Nani na nani?
Bocco na ule Kagere. Yeah, ni wachezaji wazuri, wale ni wa striker wazuri. Kwa ligi yetu. Wale ni wachezaji wazuri kubwa sana, kubwa sana. Ningekuwa na wale wawili hapa sasa nyingine tu kuna pointi 60. Juu kuna nikosea pointi ngapi? 4. 4. Tungekuwa tuisha kwa pointi kubwa sana. Ni wale wale wawili. Hatari.
Lakini anasema angekuwa na wachezaji hao wawili wangekuwa vizuri zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nikamuuliza pia kwa nini anatoa fedha zake mfukoni kuisaidia klabu.
Kwa nini naamua? Sababu kama naona kama timu ya Yanga ni timu kubwa. Timu ya Yanga ni timu kubwa. Watu wanasema sema tu, oh, maskini hawana pesa. Timu haiwezi kufa. Timu hii ni kipande tu, kipande inapita ya mbaya. Timu itarudia na pesa, timu itarudia vizuri siku moja. Sasa kama ningekuwa sema niko na jinsi ya kusaidia, kata ningesaidia. Wakati watapataka pesa wanaweza wanirudishia. Unasikia? Na iko wasema mie tu, kuku watajiri wengi hapo wanapenda Yanga. Na hawajue ile probleme ya kusema kama Walikosa pesa ya kununua mchezaji fulani, walikosa. Kama wangewaambia ukweli, waambia waende tajiri fulani, ewe tuna mchezaji fulani, striker fulani, anaomba hivi, anaomba hivi, anaomba hivi. Kama unawaambia kuko tajiri wengi, haiko hata mikochi tu, kuko tajiri wengi wangetoa pesa yao. Ewa twala hii, huyu twala hii, twala mwende bwana tuuze, watu wanapenda Yanga.
Sasa ungetoa kwa staili gani? Kwa kuandikisha
Ningetosha saa yoyote bwana, sema meme $10,000 na natoa, nasema kama bwana mkapata mnirudishie.
au ungetoa tu kwa? Sasa kuna tatizo la pesa katika klabu na wachezaji wanakuwa hawalipi mishahara yao kwa wakati.
Yeah. Ndio.
Huwa unatoa hela mfukoni unawapa.
Angalia ile mambo watu wanaandika magazeti, wanaenda kusema vile eske weye ukamnunua mtoto wao kiatu, wanaweza kuandika mgazeti asema bwana bwana leo mnunulia mtoto wao viatu.
Ni kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akizungumza nami kuhusiana na mwenendo mzima wa ligi kuu soka Tanzania bara na kile ambacho anakifanya katika klabu ya Yanga, mwenyewe akithibitisha kwamba angekuwa na wachezaji kama Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco kwenye kikosi chake angekuwa juu zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Sport Leo ya Radio 1. Naitwa Khalid Msabaha. Ujumbe wako ni muhimu sana hapa.